Now, menstrual periods are one of the markers of being a woman. This is supposed to be a normal journey that we all go through every month. But for some people, this is a dreaded time because of painful periods. Yani hedhi ambazo zinakuja na machungu yaliyopita kipimo. Now, today on your show, I am your host, Dr. Lauren Mengesa, Daktari wa kina mama. I'm an obstetrician and gynecologist. I am based at the Upper Hill Medical Center under the Nairobi Hospital. Now, on the show today, I am joined by a colleague, an obstetrician and gynecologist, Dr. Karithia.
Thank you. Thank you for inviting me.
Karibu sana.
Asante.
Now, Daktari is also accompanied by Sylvia, who is going to share with us her experience with painful periods. Karibu sana, Sylvia.
Asante.
Now, before we start off, we're going to be listening to a story from Kezia regarding her journey na mambo ya hedhi.
I am in my late 20s, and I started having periods from primary school. This was maybe class 5, 6, and I noticed that compared to my classmates, my periods would be longer and heavier, and I would experience a lot of pain, especially leading up to class 8. So I think as the years went by, high school, getting into high school and post-high school, my periods ended up becoming worse gradually and more painful and heavier. My mother did know that there was something not right, because she was seeing the amount of days I was experiencing this period. I moved around a lot of specialists. I went to quite a bunch of different hospitals, and they could not come up with a clear diagnosis. After I finished school and had started attachments, it had gotten to a point where they became debilitating, where I was not able to go to work on that particular week, or let's say the first 3 or so days of a period, I'd have to stay home. Of course, the pain also led to vomiting and anemia and all of that. That was a lot of years of is it, is it not, trying out different forms of treatment, which are just hormonal. So I bounced from various different kinds of hormonal treatments.
Mambo ya hedhi yanafaa kwa mambo ya kawaida kabisa, lakini ikifika mahali ambapo inabidi ukose kwenda shule, huwezi kwenda kazini ama kufanya shughuli zako za kawaida kwa sababu ya hedhi, inamaanisha kuna tatizo. Tuambie kuhusu mambo yako ya hedhi. Talk to us about your periods and your experiences on our SMS lines at 22422. Call us on our lines below and engage us on our socials. That's at Uliza Daktari and at Daktari_Mengesa. Now, Sylvia, can you relate to Kezia's story? What was your own experience from when you started your period na mambo haya yamekuwaje hadi sasa?
So I started my period when I was in class 8 back in 2004.
Naam.
And my very first day was terrible. So my whole life, ever since I started my period, I've only experienced pain. I've never had a normal period. So I've had a surgery done back in 2013. I had an ovarian cyst.
Naam.
And then years went by, my condition worsened. And then in 2024, I went to Aga Khan and I was very, very sick because I started, every time I had my period, nilikuwa nina paralyze on my right side.
Naam.
So it was weird because period shouldn't be like that. It should be normal. It shouldn't have pain. So now the pain used to worsen because I only used to paralyze from my feet to my knee, and then the next month it came to my waist. So now when I paralyze, it goes right straight to my head, like the whole right side. So then I was told that I have endometriosis stage 4, of which I didn't know. I only knew that I had PCOS. So in 2004, I went for treatment. They tried everything they could, and then I was told that maybe I should go try a hospital in the US. But unfortunately, my visa didn't go through. So long story short, I've been trying to manage it. So sometimes I have bad days, I have good days. Sometimes I have pain when I have my period. Sometimes I have pain when I don't have my periods. Yeah.
Naam, Daktari Karithia, mambo haya, pengine kuna mtu amekaa mahali anajiuliza hii uchungu unasikia ni kawaida ama imepita kiwango? Pengine unaweza tueleza tu what is a normal period? Mwanamke anafaa tarajie nini ambayo tunasema hii period iko sawa ama cramps ziko sawa, na when does it become abnormal?
Asanti kwa hilo swali. Ya kwamba ya kwanza ni tunaangalia period inaanza lini na inaisha lini. So kwa kawaida damu ya mwezi inatakikana kuchukua katikati ya siku 21 mpaka 35. Alafu pia ni vizuri kuambia wasikizaji kwamba pia inaweza kuwa ni abnormal kama ina change from the duration. Unapata hii mwezi ni siku 10, hiyo mwezi ingine 30. It's supposed to have some kind of pattern.
Naam.
Hiyo ni ya kwanza, duration and regularity. Na ile muhimu kama hiyo Sylvia anasema ni kuhusu the pain ama symptoms. Kuna ile discomfort ambayo kila mwanamke hupitia, lakini kuna ile hali ingine ambayo unapata hiyo discomfort imezidi kiwango ya kwamba huwezi ukafanya kazi zako za kila siku, huwezi ukaenda shule kama wewe ni mwanafunzi, huwezi ukajitegemea, ama inabidi utumie madawa zingine very very strong. So hiyo ndio tunatumia kusema ya kwamba period ni normal ama ni abnormal.
Naam.
Yeah.
Okay. So wakati hii uchungu inazidi kiwango, inafanya hauwezi fanya shughuli zako za kawaida. Inamaanisha inabidi tuangalie, tuone daktari ili tuweze kupeleleza. Daktari, mambo ya hedhi, I think kama daktari wa kina mama hii ndo one of the most common. Kama mtu sio ujauzito, mara mingi ni shida ya hedhi huwa inawaleta ofisini. Ni mambo yepi ama what are the common causes ya uchungu wa kupita kiasi wakati wa hedhi?
Swali mzuri hilo. Tunaangalia kuna aina mbili ya sababu ambazo zinafanya mtu akuwe na uchungu ama hizo kasoro nimetaja hapo awali. Kitu ya kwanza tunaangalia umri wa mwanamke na kuna vitu zingine tuna consider, but the commonest causes kuna inaweza kuwa ni inflammation.
Naam.
Inflammation ni jina tunatumia kwa ujumla kumaanisha mwili ina react kwa kitu fulani. Inaweza kuwa ni infection, inaweza kuwa ni endometriosis kama hiyo ametaja, inaweza kuwa ni aina ingine ya ugonjwa inaitwa adenomyosis ambayo inapatikana kwa wamama ambao ni probably from 30 years and above. Pia kuna shida zingine ambazo zinaweza fanya ukuwe na uchungu wakati wa periods, mojawapo ikiwa fibroids. Kuna aina fulani za fibroids, ingawaje most of the fibroids hazikuangi na symptoms, kuna aina fulani ya fibroids ambazo ukiwa na hiyo unapata uchungu sana, zile zinaitwa submucosal ama zingine zinaitwa pedunculated, zile zinaingia ndani alafu zina irritate nyumba ya uzazi ama uterus. Most of the time mtu akisikia uchungu anafikiria zile shida extreme kama kansa. Ni vizuri kuambiwa watazamaji ya kwamba it is there but it is not one of the commonest causes. And that's why nilianza kusema unaangalia umri wa mwanamke na zile symptoms ambazo wako nazo. Sio kumaanisha ya kwamba ukipata hiyo uchungu upuuze, na ndio tulianzia hapo awali tukasema if there is deviation from what is normal, ni vizuri utembelee daktari.
Naam.
Kama unaweza kuaccess gynecologist akuangalie. Kama uwezi, daktari wengine wa kawaida anaweza angalia at least ajue kama ni kitu ambayo inahitaji referral ama ni kitu ambayo inahitaji matibabu kama infections nilitaja hapo awali. Yeah.
Naam.
Kuna maswali ambayo yamerejea sana hapa kwetu. Nitauliza tu hapa mmesikize polepole. Anasema, I wanted to ask, I've not seen my period since last year. Now it's 1 year. I don't use anything. I've never been on birth control ama contraceptives. Is this normal? Mwingine anasema mimi tangu nipate mtoto sahi ako na 3 years sijawahi pata period na natumia depo. Mwingine anasema Melissa, anasema yeye anaitwa Melissa Amina, ni student. Anauliza, is it normal wakati period zako zinakaribia kupata kujikuna kwa sehemu ya matiti, na is the first 2 days of the period being very heavy? Now, we're going to address your questions as we come back from the break. Now, maswali yenu yanakuja sana kwa SMS, but I've missed your voices. Please talk to us on our line below and engage us on our socials at Uliza Daktari and at Daktari_Mengesa. Naam, Sylvia, unaweza tueleza kidogo matatizo yako ya uchungu. When do you get this pain? Inakuja wakati gani na ni uchungu wa aina gani?
So most of the time ninapata uchungu when on my periods, because my periods goes for 7 to 8 days. So my first 3 days huwa za uchungu, alafu za katikati ni sawa, alafu za mbili za mwisho ni uchungu. And then I get pain nikifanya tendo la ndoa. Yes.
Wakati wa kujamiana.
Yes, yes, wakati wa kujamiana.
Naam.
And then I get pain during ovulation. And then na pain ya ovulation, it's like 2 times worse than your period. And then
So wakati hapo katikati ya mzunguko wa hedhi unapata tena uchungu unakuja sana pale.
yes, yes, tena uchungu.
Naam.
Yes.
Aha.
In short, I have 1 week to be normal that I don't have pain.
That you don't have.
So hiyo 1 week ni ya kufanya kila kitu naweza fanya na naipangia hiyo naifanyia kazi hiyo 1 week, and then the next 3 weeks ni za uchungu, uchungu, uchungu.
Sasa inabidi ukipanga kalenda uangalie zile tarehe kabisa. Naam.
Yeah.
Mwenzako hapa anasema, hai uliza daktari, mimi nikienda period nasikia uchungu. Nikienda kujisaidia kuna kitu inatoka kwa sehemu ya nyuma na anasikia uchungu zaidi. Is this normal? Daktari, unasikia hapa uchungu wakati wa ngono, uchungu wakati wa kukojoa, uchungu wakati wa kwenda choo. Tueleze kidogo hii uchungu haswa inaashiria nini?
Kwanza tusikizane ya kwamba uchungu ile hali ya uchungu ana describe iwezi ikakuwa normal because tumesema kama uchungu ni too much ama ina interfere with the day to day activities, iwezi ikakuwa normal.
Naam. Naam.
Hiyo swali ya pili si nafikiria anamaanisha inatoka hiyo part inatoka sehemu ya choo kubwa na hizo tunaziita hemorrhoids. Sometimes unapata ukistrain, kuna watu hupata constipation wakati wa periods. Ukistrain unapata hiyo the veins uko nyuma zinafura, zinaitwa hemorrhoids. Na hiyo ni kitu ambayo inatakikana aangaliwe na mtaalamu, haswa surgeons waangalie waone kama ni kitu ambayo inahitaji kutolewa, because kuna zingine kama hiyo anataja inatoka inakaa nje, they are grade 3 hemorrhoids which may require surgical intervention.
Naam, naam.
Yeah.
Naam, daktari, watazamaji wengi wanasema hedhi zimepotea. Wengine baada ya kujifungua, wengine wanatumia aina ya kupanga uzazi, mwingine amesema depo, baadaye wanapata period imepotea miezi 6 hawapati period. Tungependa kujua nini ni haswa inasababisha hiyo. Lakini kabla hiyo tuna simu kutoka Frida. Hello.
Hello.
Frida, karibu Uliza Daktari.
Mambo.
Poa sana, niambie swali lako.
Mi naitwa Mbrida Mudhusi. Swali langu ni hello.
Naam, nakusikiza.
Swali langu ni wakati wa period
Naam.
ikiwa na shida, ukiwa unasikia uchungu, unaweza enda kununua dawa ama unaweza kuenda kupimwa kwanza? Unaweza nunua dawa umeze ama unaenda kupimwa kwanza? Unaweza enda kupimwa kwanza.
Asante, asante kwa hilo swali muhimu tena sana. Naam, so tuangazie tu kidogo nini inaweza fanya hedhi kupotea kwa muda mrefu hivyo, alafu tukuje kwa swali la Frida.
Hedhi zinakuwa controlled na kuna system tofauti zina control.
Naam.
The main signal inatoka kwa brain, alafu kuna hormones zinakuja zina interact na ovary ya mwanamke, alafu ovary ina produce hormones zinaitwa estrogen, progesterone, na hiyo ina stimulate kulingana na the changes, ina stimulate the uterus kupata hedhi ama kupotea.
Naam.
Kwa hivyo unapata wakati periods zinapotea inaweza kuwa ni zile tunaita local causes kwa nyumba ya mtoto, ama inaweza kuwa ni distant causes, sana sana hormonal imbalance.
Naam. Naam.
Wale wamama ambao tuseme wananyonyesha, unaweza pata hiyo hormone ya kunyonyesha ina block hizi hormones nimetaja. Watu ambao wanatumia contraceptives, sana sana depo ama hii ya implant, huwa tunawaambia ukianza kuna uwezekano period inaweza potea, lakini sio kitu ya kushtua, manake it's reversible. Hiyo ukitoa hiyo method period zinarudi.
Naam.
Pia kuna hormones zingine kwa mwanamke ambazo zina interact. Women who are in very stressful situations, we tend to see that women in the military, women in who do a lot of physical activities. So it's just hormonal interferences which can be reversed. Wale watu ambao hupoteza period after undergoing some surgical procedures pia ni vizuri waangaliwe, juu unaweza pata ile nyumba ya mtoto imeshikana na kwa hivyo ile sehemu inatengeneza hedhi imefungana, inaitwa adhesions ama synechiae.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ni vigumu kuorodhesha hiyo sababu zote kwa huu muda mfupi. Iwapo imefika mahali ambapo mtu ako na stress ama wasiwasi, ningewashauri ya kwamba watembelee mhudumu wa afya aangalie, ndio aweze kufafanua na kupeana solution.
Daktari, tukiangalia mambo haya ya uchungu, Frida ameangazia neno muhimu sana kwa sababu watu wengi wakipata uchungu watakimbia pale chemist aambiwe, unajua, patie Buscopan, nipatie paracetamol, akunywe dawa ikizidi hivyo. Lakini ningependa kujua daktari, ni upelelezi gani mtu anahitaji kufanyiwa wakati ana shida hii ya uchungu wakati wa hedhi, alafu baada ya hapo anafaa kufanya nini kuhusu mambo ya madawa, kwa sababu hafai kuchukua tu dawa pale chemist bila kujua ni dawa gani.
Kwa chemist.
Inaleta pia uraibu ambao unaweza kuwa na madhara mengine mengi.
Sasa ukienda kwa chemist uitishe dawa, muuzaji wa chemist atakuuzia juu ako kwa biashara, na sisemi ni wabaya, lakini umeenda hapo na uchungu, uko na pesa, atakuuzia. Swali ya pili, wakati unaenda kuona daktari ama mhudumu wa afya, upelelezi inaanzanga na zile maswali anauliza, because kuna ile maswali una ile vile una describe hiyo symptom na uliza maswali, you narrow down the possibilities.
Naam.
Yeah? Mwanamke akikuja tuseme ako miaka fulani, ako na watoto ama ako na hali fulani, you narrow down so that also usifanyie watu a lot of unnecessary tests which cost money and a lot of stress and time consuming. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, ukishaulizwa hiyo maswali yote, sasa utafanyiwa physical examination. Hapo utaona vitu, unaweza pata nyumba ya mtoto imefura, ufikirie ni fibroids ama kuna cysts ama aina zingine zote za findings, physical findings. Alafu after that unaweza fanyiwa test ambazo kuna blood test if you are suspecting hormonal imbalances, and also unafanyiwa picha ama ultrasound inaitwa sonography.
Picha. Naam.
That is the basic. Kuna wengine ambao kama picha haionyeshi chochote unaweza fanyiwa either CT scan ama MRI ukitumia ile tunaita contrast.
Naam.
So hiyo utaratibu ni muhimu so that usianze kufanyiwa picha hata kama hujaulizwa ni nini. Inaweza kuwa hata uko na mimba na mimba iko na uchungu.
Naam. Naam.
So kuna watu wanakuja na ukiangalia unapata mtu ni mjamzito, Ni mimba iko na shida ama zile tunaita mimba za mshipa, ectopic.
Naam.
Kwa hivyo sio vizuri kuenda kwa chemist holela holela, manake you delay and then there is progression of symptoms and worsening. Yeah.
Sylvia alisema wakati alikuwa anapata uchungu huu hapo awali, alikuwa anapata kama Sylvia, is it paralysis ama kukufa ganzi? How would you describe? Ulikuwa unashindwa hata kuinua kitu huwezi, ama ni kukufa ganzi?
Inakufa like kabisa, I can't feel this right side. Yeah.
Daktari, watu wengi wanashangaa nini inaweza kuwa uhusiano wa dalili kama hiyo na mambo ya hedhi?
Kuna chembe chembe za lining ya nyumba ya mtoto inaitwa endometrium ambazo zikipatikana sehemu tofauti kutokana na nyumba ya mtoto, hiyo condition tunaita endometriosis. Zikiwa karibu sana na the nerve roots, sometimes zinaweza interact. Kuna watu hupata distant sites kwa the central nervous system, zinaweza kuwa kwa sehemu mbalimbali, so kuna uwezekano. Alafu pia nilianza kusema kuna condition inaitwa inflammation, so iki affect the nerve roots, you either feel numb, sometimes there are people who get paralysis. Of course wenye wanakuanga nazo kwa the brain, kuna watu hupata convulsions. Unapata either you are vomiting a lot, you are having headache, or you are having convulsions. So inategemea.
Naam.
Alituambia vizuri ya kwamba condition was later found to be endometriosis, which is one of the causes of severe pain and other symptoms during periods.
Naam, daktari, tuna simu kutoka Beatrice.
Yeah.
Hello.
Hello.
Beatrice, habari ya jioni. Hello.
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 Salama sijui.
Haya, swali lako.
Salama sijui. Haya, swali lako.
Naam, Beatrice, I think tutakutafuta baada ya kwenda on a short break. Now, after the break, we're going to be looking at ni mambo gani ambayo tunaweza fanya kuhusu uchungu huu, kwa sababu wengine wamesema kuna madawa wamejaribu, kuna vitu wamefanya, lakini bado wanapata tatizo kubwa sana wakati wa hedhi. So for this and more, please stay tuned and don't touch the dial. And welcome back. Thank you so much for your questions. Now we have, is it wrong to use painkillers during painful periods? Because personally, my periods have been painful and I usually take Brufen as a painkiller and feel relieved. Next question anasema, daktari, mimi nakuanga na hiyo uchungu. Nimekuwa hata natapika na kuumwa na mgongo zaidi. Mwingine anasema, I feel pain before I start my period. I think huyo anahusiana pia na story yako, Sylvia. Ivana anasema, my periods are usually painful. Huwa natapika, kuumwa na kichwa pia na mgongo. Also the first day huwa siwezi kula kitu chochote na maji ya kunywa huwa shida kwani nitatapika yote. Then periods zangu zina last for a week. Is this normal or should I seek more assistance? Maswali mengine yanasema hapa, hello daktari, I am Sabina. I have a friend mwenye wakati wa hedhi inaanza she vomits. She gets severe back pain and right now she's struggling to get pregnant. Is that normal ama kuna shida? Jessica anasema, I feel pain during my period, mostly lower abdominal pain, and I can't walk. Sometimes periods come out with force and that she feels it's too much. Wa mwisho anasema she's 54 years old na alikuwa na operation inaitwa myomectomy. Myomectomy ni ile upasuaji wa kutoa fibroids. Anasema she still has severe pain during menses and she's forever anemic. Yani ile kiwango ya chini ya damu inaenda chini zaidi. I received a dose of some injection to force hiyo menopause, lakini 8 months period bado ikarudi. What can I do? Turudi kwako, Sylvia. Ni mambo yapi ama what things zimekusaidia? Umekuwa na shida hii kwa muda kutoka wakati ulianza hedhi na pole sana kwa hayo. What has helped? Mabadiliko gani umefanya ambayo yamekusaidia?
So nilibadilisha diet.
Naam.
Yes, nilikuwa napenda hizo fries and chicken and stuff. But now I had to change. I eat more veggies. Nikajaribu kienyeji. Kienyeji, dawa kienyeji ilisaidia at some point, but then nikaacha tena. And then I exercise. I started going to the gym a lot. Yes. So hizo vitu zimesaidia saidia. So at least Flow yangu haiko as heavy as it used to be. Yes, but back pain bado iko tu, abdominal pain bado iko, but kuparalyze, if I'm being honest, haiko vile ilikuwa kitambo. At least imepungua. Hata like I can tell, like when my body wants to paralyze, I can tell. So ninajua dawa fulani niliandikiwa nafaa nimeze, nitaimeza before it happens. Yeah.
Now, all the young ladies listening, all the ladies listening, tafadhali take out your phone and get an app. Track your period. Ni muhimu sana kwa kila mwanamke kuelewa hedhi yake inakuja kwa mzunguko wa aina gani. So please have your period on your calendar. Ukija kwetu unatuambia period yangu ya mwisho ilianza siku fulani ikaisha siku fulani, tunaweza kuelewa mzunguko wako uko aje na tujue shida inaanzia wapi. Naam, Dr. Kairithia, what are some of the options tuko nazo za kutibu tatizo hili la painful periods?
The first option, as I said, there is still role of taking pain medication because pain is a bad stimulus. So even as we look for the cause and identify the definitive or the final treatment, then it is necessary that we control pain so that these ladies are not grounded and they're able to move on with life. Because if the extent, like what is being described of staying indoors, not going to work, you can imagine if you are self-employed or employed, absenteeism, loss of economic productivity, stress, and all related things, social strain, relationships.
No.
I think if you factor that, then it is good to take care of the pain as a symptom, even as we find out what is the underlying cause. Number two, we also look at investigations as part of management because it will guide us to know what is the best approach from there.
No.
For instance, kuna mtu amesema ako 54. So there are definitive options which may include even removing the uterus so that we don't miss out on something serious. Or
Daktari, nitakatiza kidogo tuchukue simu alafu turejee. Hello.
Yes.
Karibu, uliza daktari.
Okay, mimi nilikuwa na swali.
Naam.
Nilikuwa na endometriosis 2020 na nikaenda surgery. But 4 years later ile uchungu ni kama imerudi tena.
Naam.
So swali langu ilikuwa ni je, hii endo inaweza kuwa imerudi tena ama nini?
Naam.
Kwa sielewi. Yeah, na bleeding napata na bleed 2 months. Yeah, na bleed twice per month. Napata periods twice per month, sorry.
Naam. Una miaka ngapi?
Niko na 31.
31. Asante kwa swali lako.
Yes.
Naam, nafikiri pia hii inaendana na experience ya Sylvia. Pia alikuwa na upasuaji lakini bado kuna uchungu. I think wakati unaangazia maneno ya management pia utatueleza ni magonjwa yapi yanatibika kwa ukamilifu na ni mengine ambayo tunatibu lakini tunajua kuna uwezekano wa kurejea.
Wa kurudi kurejea.
Naam.
Ugonjwa kama endometriosis inajulikana ya kwamba inaweza enda alafu inarudi ama unapata haikutolewa yote.
Naam.
Manake it is not the size of the lesion. Sometimes unaweza pata lesion ndogo lakini inasababisha a lot of symptoms, more symptoms. Lakini shida zingine ambazo zina cause pain kama cysts, fibroids, inflammation ile tunaita pelvic inflammatory disease, other conditions huko chini unaweza pata zikitibiwa zinaenda kabisa.
Naam.
Kwa hivyo kama uchungu imerejea, ningeshauri msikizaji apate review kuona kama inaweza kuwa imerudi ama ni shida ingine mpya.
Naam.
Manake unaweza kuwa ulikuwa na endometriosis lakini round hii kuna shida ingine.
Bado kuna mambo mengine pia. Kwa kweli.
Yeah.
Daktari, swali lingine anasema, for me, I started my periods at 16 years old and since then, during my period cramps were not that severe. But at 19 years, they started behaving abnormally with irregularities. But now since then, for the whole of last year, I've been having really strong pain with blood clots from the second day of my period, and my belly becomes very small.
Now, anasema tangu July 2025 periods zimekuwa hazieleweki kwa sababu she has cramps for 3 weeks before, during and after period. Na bado anasema ana faint wakati wa hizi siku za hedhi na anataka kujua shida iko wapi. Mwingine anasema ana miaka 19 na ako na uchungu zaidi, zinakuja kwa siku 5. Amefanya scan na anasema iko sawa. Amefanya ile test ya hormone na ametumia painkiller, lakini bado tu yuko pale.
So it's a common problem kwa kutumia dawa alafu unapata uchungu inaenda inarudi ama inaenda ikiongezeka. We still the other test which can be done to find out, remember nilikwambia kuna test kama MRI with contrast, kuna endoscan ambayo ni specific scan which looks at endometriosis, very specific.
Naam.
So sidhani ameexhaust zile suluhisho ambazo ziko.
Naam.
Bado anaweza fanyiwa review kuona ni nini inasababisha hiyo. Yeah.
Sawa sawa, ningependa mtupatie just your parting shots in very few words. Sylvia, kuna mtu anakuangalia pia anasema pia anapitia shida hiyo kama yako endometriosis. What would you like to say to them in just half a minute?
Having endometriosis doesn't mean ati it is the end of the world. It is very, very painful and very stressful, but inafika point that you have to accept uko na condition and then you have to figure out vile uta live life yako na hiyo condition as you get treatment.
Naam.
So hata kama unaumwa ama unasikia vibaya ama una feel like you're left out, you have to figure out what works for you, because maybe what works for me doesn't work for you. So just find out what works for you and then you go with it.
Naam.
Yeah.
Daktari Karithia.
As a gynecologist, I look at it in two prongs. One, patient support.
Naam.
There is role for having support groups and those organizations which support this kind of people, so that when they interact and share, because what I forgot to mention is that endometriosis is a common cause of depression and mental ill health. You can imagine having pain for that duration. Eh?
Naam. Naam.
So those support groups are necessary. Secondly, from the public health point of view, we look at the policy guidelines ambazo zinaweza bring these services closer to people, because it's also a very lonely and personalized kind of condition, and that worsens. The third thing, of course, is intensifying more research and publication in the area so that we can get new, locally relevant information and data to help us improve on how we manage. And because we're in the sector, we look forward to a time where at least we have like endometriosis center of excellence or a place where you can get a one-stop shop so that you don't have to hop from one place, unaenda scan hapa, unaenda kuona daktari huku. It's very exhausting and very time consuming and very expensive.
Asante.
Yeah.
Thank you so much, Sylvia, for sharing your story with us and Kezia as well. Na daktari, asante sana kwa kuwa na sisi.
Thank you.
Naam, so that was it today on Painful Periods. Now, if you missed any of our episodes in 2025 and even from the beginning of this year, we have our episodes showing on Viusasa and on YouTube. So you can go in and stream and catch up on what you missed. Na kama unataka kujua madaktari hawa wanapatikana wapi, Dr. Karithia na madaktari wote ambao wamekuwa hapa kabla yake, please go onto our socials or at daktari_Mengesa. You'll find their contacts and how to reach them. So please download that app and track your cycle and do not suffer in silence. Painful periods can be addressed and you definitely need to see a gynecologist. Until next week at 8 p.m., I was your host on Uliza Daktari.